Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu mara tena kwa siku nzuri ya leo ambayo Bwana amependelea kwamba tuweze kukumbushana neno lake. Imemfurahisha Mungu tena kutupatia siku njema ya leo ili tuweze kuzungumza neno lake katika masikio ya watakatifu wanaompenda Mungu. Tunazipeperusha tena salamu zetu kwenu wapendwa wa Jesus is Coming Soon, bao mnaoungana na sisi kwa kuyasikiliza maneno ya Bwana. Bwana Yesu awabariki, Bwana awajalie mwisho mzuri, na Bwana azidi kuwapa nguvu za kumtafuta na kujihimiza katika safari. Mungu wetu asifiwe. Tunaamini nanyi mumeamushwa kwa amani ya Yesu Kristo, kama hivi nasi ametuamsha kwa amani yake. Sifa zimrudi Mwenyezi Mungu aliye hai. Amen. Tutakwenda kuangalia neno la Mungu, bado tutakwenda kukumbushana eko kwa siku ya leo kwa ajili ya hali ambayo inaonekana kwa ulimwengu. Nayo hali hiyo ni ya kutujulisha namna manabii wa uongo wamekwenda kutokea kwa ulimwengu, lakini walikuwepo hata hapo awali na mpaka sasa wapo ambao wamejipenyeza, lakini walioitwa wapo kwa ulimwengu wa sasa na ulimwengu uliopita, na wale wanaojipenyeza katika kundi ili kuweza kuliharibu walikuwepo, wapo mpaka sasa. Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu, usikiapo maneno ya Mungu uweze kujirekebisha na kuweza kukwepa watu wa aina hiyo, maana wamejaa ulimwenguni kote pazima, kwa kila dhehebu wamejaa hawa ambao wamejipenyeza katika kundi la wana wa Mungu. Ukijua wakati wana wa Ayubu walikuwa kusherehekea katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, neno la Mungu linasema ya kwamba shetani asiyepitwa mahali watoto wa Mungu wanakusanyika, shetani huwa hapitwi, anatafuta njama na njia ya kuweza tu kujipenyeza katika kundi la wana wa Mungu. Ati walipokuwa wana wa Ayubu wamekusanyika katika nyumba ya ndugu yao mkuu, ati kwamba shetani akajipenyeza na mahali pale kuja tu kuwajaribu, ati akafanya mambo mabaya, maana shetani ni mwovu, ndiye baba ambaye ni wa waongo, ndiye bwana kwa wanao mhudumia wanamuita bwana wao, nao ndiye huyu shetani ndiye mwenye kuleta kila mabaya na machafuko, maana yeye kazi yake ni maovu tu, yeye ndiye mwalimu wa waovu. Bwana Yesu atusaidie. Ile nyumba iliwaangukia wale wana wa Ayubu, mmoja tu ndo alipona kwa kuleta habari ya kumpasha Ayubu kwamba wana wako wote wameangamia, wameangukiwa na nyumba na wote wamefariki. Bwana tusaidie ili kwamba tuishi kwa makini, tuishi katika ulimwengu huu tukijua ya kwamba kila wakati na dakika tunawindwa na mwovu Ibilisi Shetani. Ukijua hivyo utatembea kwa makini, hautaamini kila roho, hautaamini kila yeyote aitai. Maana mwimbaji aliongozwa na Roho wa Mungu akaimba akasema ati usimfuate kila aitaye, kila yeyote aitaye usimuamini na kumfuata, maana unaweza kupoteza roho yako. Bwana atusaidie, Bwana awe pamoja nasi ili tujue kukeshea roho zetu kwa maisha ya baadaye. Bwana atubariki na Bwana atuongoze. Ulimwengu umechafuka wapendwa, ulimwengu umejawa na uovu, umejawa na uongo wa kila namna. Ukienda makanisani, yani unakutana vile ulivyovikimbia kule nje ya kanisa, utavikutana na mle kanisani, kwa sababu shetani kashateka wale wa nje ya kanisa nyara. Wao hawampi shida kwa kuwa Katika hali ya kuangusha wana wa Mungu. Sasa amejipenyeza na makanisani kwenye madhehebu ili kwamba wamsaidie wale masapota wake, wamsaidie kumwangusha hata ambaye ameteuliwa na Mungu kwamba aweze kuingia. Unaona hapo ni denja kubwa sana. Inatubidi tukeshe kwa maombi na kwa kujitakasa na kwa kutafuta uso wa Mungu. Bwana tusaidie. Tutakwenda kuangalia neno ambalo ni la leo, linapatikana katika kitabu cha Petro wa pili sura 2, tutasoma mstari wa kwanza hadi 3. Lakini waliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa upotevu, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itakanwa. 3. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Bwana Yesu atusaidie na Bwana Yesu atutie nguvu. Neno la Mungu linasema likituambia ya kwamba hawa manabii wa uongo walikuwepo tangu kale na sasa wapo. Na kama wapo, wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi ya kuwapotosha wale ambao walikuwa wamesimama kwa msingi wa Bwana Yesu, wale ambao wamekwisha kupokea neno la Mungu, wale ambao wanamwamini Bwana Yesu. Wanajitengenezea, wanaundaunda mafundisho ambayo hayapatani na msingi wa imani itokayo kwa Yesu Kristo. Wanajiundia mamistari ya Biblia ili kwamba wawapotoshe walio wengi. Sasa ukijua hivyo utakaa kwa zamu. Ukijua kwamba katika madhehebu, katika makanisa hawa watu wapo, nao lengo lao si jingine, lengo lao ni kumwangusha muumini ambaye amekamilika katika Yesu Kristo, kwa sababu shetani hawezi kumpinga shetani mwenzake. Shetani hawezi kwenda kumpiganisha mpagani. Nikisema mpagani, sio hao wapagani wa kanisani. Nikisema wapagani ambao watu huwa wanasema kwa ulimwengu, tunazoea kujua kama ukitaja mpagani manake unasema wale walio kwenye vibanda vya pombe, wale ambao wako kwenye vilabu vya pombe, wale ambao wako katika madisko, wale ambao wako mitaani wakifanya zambi za uzinzi na kila hali yote ya unajisi. Lakini na makanisani wafundi wa zambi wamo, na hawa ndio ambao shetani anaowapatia sasa mistari ya kuungamana na tamaa zao na kuibadili neno la Mungu na kujikamatisha mistari mimoja ya Biblia ili kwamba waweze kufanyaje? Waweze kupotosha wengine ambao walikuwa wamesimama, ndio wanatakiwa kuangushwa hawa. Shetani hawezi kuangusha ambaye yule alishamteka nyara. Anataka yule ambaye angali anasimama kwa msingi wa neno la Mungu, ambaye angali namtii Yesu Kristo vilivyo na kuenenda sambamba na mapenzi ya Mungu. Huyu ndiye shetani anayemuwinda, ndiye anayetumia hawa wajumbe wa Ibilisi ambao ni manabii wa uongo, mafo profete, waweze kuleta changamoto katika makanisa ili kwamba wawapotoshe wale ambao walikuwa na imani iliyo halisi. Bwana tusaidie sana na Bwana tutie nguvu.
Neno la Mungu limetufunza ya kwamba tujilinde na watu kama na hao, kwa sababu wameletwa na lengo, sio lengo la kuokoka, sio lengo la kuhimiza waliookoka, bali ni lengo mbaya la kuangusha waumini. Bwana tusaidie sana. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Ndio maana huko naona kwa ulimwengu wa sasa njia ya kweli iko natukanwa kwa sababu ya hawa mafo prophet, kwa sababu ya hawa ambao ni mabandia wameingia katika kundi la wana wa Mungu. Wanasababisha kanisa kutukanwa na kudharauliwa, wanasababisha njia ya wokovu wa kweli kutukanwa. Ni nani anayeitukanisha? Ni hawa ambao wamejipenyeza katika kundi la wana wa Mungu, wakiwa wanapretend kwamba nao ni walokole, nao wanamfuata Yesu Kristo, wana neno kinywani mwao kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini ni wajumbe wa Ibilisi. Hawa ndio wako wanachafua na kuharibu kazi za Mungu. Hawa ndio wako wanaharibu na kuchafua wana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo napita nasikia watu ambao walizoea kuendea mithali ambayo inayosemwa na watu kwamba tomate moja ikiharibika basi zote zitakuwa zimeharibika. Hasha! Wako ambao wangali wanalinda utakatifu na utakaso ndani ya mioyo yao. Lakini sasa wa uongo ndio wengi kuzidi hawa ambao wangali wanasimamia neno la Mungu kwa ukweli. Kwa sababu gani? Uongo kwa ulimwengu ndio unaopokelewa haraka sana kwa wepesi kuliko ukweli. Ukweli wanauchambua chambua, wanaupita pita emo, yani wanaujungua ujungua, watafute tu kitu kadogo ambako katawasababisha kusema labda nao walisha kuwa wamoja na wale wadanganyifu. Lakini uongo, mtu anasota maneno, anasuka maneno ya uongo, anayapeleka na yanapokelewa. Analeta na epreve na kijulisho, analeta na ushahidi wa uongo. Usijue shetani kwamba sio mwerevu. Shetani sio binamu yetu. Shetani sio wa kucheza naye. Shetani havamii, anakalikileti kwanza mbele ya kukupiga vita. Maana hakuji kichwa kichwa. Anakuja kwanza na kupekua, analipekua kanisa, anachunguza. Je, humu mna wajumbe wake au hawamo? Je, hapa kuna yule ambaye iko na moyo wa Yuda ili amuingilie, apotoshe kundi, asambaratishe kundi, wala hamo. Ndipo anaunda sasa wengine, akikutana nyote mnaenea, anaunda kikundi chake au mtu mwingine anamtumia, leta ushuhuda. Kaingie hapo uwape ushuhuda wa uongo, maana kuna wengine wanaletaga shuhuda za uongo kabisa ili kwamba pate njia ya kukubalika na wakisikia umekubalika ushuhuda, basi wanamuingiza bila kupekua, bila kuchunguza, wanamuingiza katika kundi la wasimamizi wa kanisa. Basi mambo yanaharibika. Maana wakati moja tulipokuwa katika mahali fulani, tulikuwa tunaishi hapo, alafu sasa Bwana akatupatia kazi ya kufanya. Bwana alipotupatia kazi ya kufanya, ilikuwa ni kundi la watu ambao tulikuwa tunashiriki pamoja katika hali ya kuomba. Bwana akatupatia hiyo kazi tuende tuifanye. Kuna mtu ambaye tulikuwa hatushiriki kanisa moja, lakini tulikuwa ni kama vile wajirani tu. Basi Bwana akatuambia kwamba tuweze kumsaidia huyo baba ambaye alikuwa anaumwa. Basi wa viongozi wa kundi hilo wakachagua watu fulani ambao watakuwa wanabadili zamu kwenda kumwombea katika hali ya uponyaji. Alafu na mimi nikajikuta wameniweka katika hilo kundi ambalo la watu walioteuliwa kwamba wataenda kwa wanagombozana kwa zamu ya kumwombea huyo baba. Basi mke wake alikuwa naye yuko hapo na watoto wake. Basi kumbe ilikuwa ilishashindikana kwa waganga, kwa madaktari. Basi wakamwambia ugonjwa wake hautatibiwa, aende nyumbani akasubirie basi, kama ni kuondoka kaondoke. Bwana akajitukuza ndani yetu kwa yale maombi ambayo tulikuwa tukimwombea. Basi akawa anapata nafuu. Kipindi kimoja tulipokuwa tukitoka katika hali hiyo ya kumuombea, basi tukakuta huyo mama wa huyo baba akasema, huyu hata kama tunashiriki kanisa moja naye, huyu jirani yangu. Yaani matakwa yao na malengo yao ni kwamba mume wa mwenzake afariki. Eko na mteta kwamba alishagonjwa sana, ya kwamba hakuna hata waombe hao, hakuna kitakachoendeka, hata waombe waombe namna gani, ugonjwa ambao umeshindikana kwa mganga hauwezekani, hauwezekani. Hiyo tu ni kuponda mida, wako wanaponda muda, huyu tu atakufa, achunge tu kilio tu ndio wanasubiria. Eti iko nachosha watu hao nao wako wanajisumbua bure, eti kwamba atapona, wanamaliza tu pumzi yao bure. Mungu ni mwaminifu wapendwa. Kama watu wamechafuka kanisani, lakini wako ambao wangali wanazungumza na Mungu aliye hai bila uongo. Alafu yule mtu alipoona tunatoka mle akaja, maana aliona hatukuvunjika moyo, akaja akamgusa mmoja wetu ambaye tulikuwa naye, akamgusa kichwani, akasema eti nyinyi dini lenu linawaruhusu kuwa na nywele. Sisi dini letu kama haunyoleshi nywele, manake hapo hauko Mkristo wa kuenea. Sasa tunashangaa ninyi mnakuja kuomba eti Yesu Yesu na mna manywele haya na hamkatishi ile mitindo ya makwafe, hamkatishi nywele. Yani akatusabotea, akatudharau kama vile hakuna hata kitu ambacho Mungu anaweza kutusikia, na huku hatukukata ule modele wao wanaruhusiwa kanisani mwao wakatishe. Sasa mimi sikujua kama kuna dini za hivyo katika Wapentekoste, maana nao ni Wapentekoste. Alafu akaja kusema kwamba hiyo jina nilikuwa siisikiaga na nilikuwa sijui kabisa, hapo ndo nilisikia eti hakuna Wakristo kama wale wa ADPR. Sasa mimi sikujua ADPR ni nini. Yeye alikuwa anajua maana ya lile neno alilolisema kwamba wa ADPR ndo wana maadili mazuri yanayofuatana na Biblia, kwamba mwanamke asitunze nywele, bali mwanamke asikatishe kipara, lakini akatishe nywele, abakize tunywele tudogo tu, eti ndio kama hata kuwa na maringo. Sasa na mimi nikajiuliza hiyo ADPR ni nini? Sasa na mimi nikaona alivyosema, nikajua basi nikanyamaza, sikuzungumuza. Yule ndugu aliyefanyiwa hivyo akanyamaza tu, hakumjibu. Basi akadharau hivyo na kupuuzia. Maanake yeye kafunzwa kwamba mwanamke ambaye ananyolesha nywele, basi huyo hata afanye dhambi zozote, mbingu itafunguka juu yake. Lakini usiponyolesha hautaomba eti usikiliwe. Basi tukaenda tukamlaga. Tulipomwaga akaonyesha dharau sana ya kuonyesha kwamba tunapoteza muda bure tu kwa sababu hatujanyoa nywele. Na kukatisha kwao nywele wana mitindo fulani. Basi tulipoondoka mwenzao akatuambia hivyo ndivyo, na mimi hiyo ni dhehebu yangu, hivyo ndivyo tumemezeshwa kwamba tuwe tunakatisha nywele. Sasa nikaona nisimpatie stress na mume wake anagonjwa. Nilitaka kumuuliza hiyo ADPR ni nini? Ni dini gani? Basi mpaka waaminishe watu kwamba mwenye hakatishi nywele. Alafu tulipoenda akarudi kumtazama mume wake ambaye anagonjwa. Sasa kipindi kingine tukienda, yule mwanamke, ile familia ya ule jirani yake inasema mambo mabaya, hautaamini kama ni Mkristo, lakini ameshikilia kwamba bora amenyoleshwa nywele. Yesu wangu.
Yesu ni mkubwa jamani, nimemuona kwa macho yangu mawili. Nimemuona Bwana anatenda. Nimemuona hata kama watu wanaweza kuchafua kanisa, hata kama watu watajichafua na kuchafua watu wa Mungu, lakini wapo ambao Bwana ngali anatumika nao kwa ukweli na uhakika. Hata rafiki yakosa, wewe mwana wa Mungu zidi kuamini tu, Mungu yuko. Mungu hatendi kwa sababu ya wingi wa watu. Mungu anatenda pamoja na mtu kibinafsi. Anaangalia ndani namna unajitakasa na namna hofu ya Mungu ilivyo ndani yako. Basi mwenzangu aliyenisindikiza, basi tukawa tumefika hapo, tukaangalia hali imekuwa mbaya. Nikasema, Bwana, nini hii? Mbona haukutujulisha kwamba unakwenda kufanya jambo hili? Tulikuwa hapa jioni, haukutuambia kwamba utakwenda kumvuna. Ndiyo amekwisha kuteseka na magonjwa, lakini Bwana, nini hii sasa? Tutasemaje sasa mbele ya watu wengine? Basi nikajikokotea tu fasi fulani kwenye saluni yake, maana nyumba ilikuwa ndogo na chumba ilikuwa ndogo mahali alikuwa analala. Nikaenda fasi fulani hivi kwenye saluni yake, kwenye salo yake. Nikamsihi Bwana, nikamwambia Bwana, najua hii ni mali yako, ni kazi yako, lakini ulituita kwa hii kazi kwamba tuifanye. Huwa unatujulisha kwa sababu gani sasa haya yanatokea na kutuambia siri hii? Nikampulizi Mungu kama niwezavyo, kama Roho alivyoniwezesha. Nikamsihi Mungu kwa ile usiku, hakika nikamwambia Bwana, tazama, ulitufunulia kwamba huyu mtu atubu, na ametubu na amesema, ikiwa kama kuna mengine aliyoyaficha, ikiwa kama kuna mengine ambayo unagairi ndani yake, Bwana tuambie. Nilimsihi Mungu. Sasa wengine wako, alikuwa ni mwenzangu, mume wangu na yule mke wa ule baba aliyegonjwa, ndio walikuwa sasa mle chumbani wakimnyoosha nyoosha, maana alikuwa kabisa ameshaonyesha kwamba pumzi imeshaondoka. Mungu ni mkubwa jamani. Mungu ni mkubwa. Mungu aliyepatia mifupa mikavu kupata uhai. Nilimuona kwa haya macho yangu ya nyama akimpatia yule baba uhai, ingawa alikuwa alishaondoka. Yaani miguu walikuwa wameshainyorosha, wako wanasaidiana mle wawili, na watoto sasa wanaanza kulia pale, walishaamshwa. Wanarudisha macho, wanafanya kumwandaanda. Lakini mimi niko kule, niko namuuliza Mungu, namwambia Mungu, Baba, ni nini sasa hii? Tujishike namna gani katika jambo hili? Tutasema nini? Ulisema kwa kinywa chako kwamba tufanye hivi na hivi na hivi, atengeneze, na jambo ambalo litaka tengeneze alilitengeneza. Ikiwa kama ni muda wako wa kumvuna, mimi siwezi kukataza Mungu, lakini kwa muda huu Bwana hurumia tu, ujitukuze, ujidhihirishe. Nakumbuka maombi niliyoyaomba kwa wakati huo, kwa usiku huo. Mungu alisikia, Mungu yalimgusa mahali fulani. Nilisimama hapo nikaenda mahali alipokuwa amelala, nikapiga sala, nikaomba Bwana Yesu, nikamwambia Bwana Mungu anatenda kazi wapendwa. Acha tumwamini Mungu tu kuliko kuamini watu. Tusiamini madhehebu, tumuamini Mungu wa haki na kweli. Hivi niko nazungumza iko hai. Mungu aheshimiwe. Bwana alitenda awali na sasa. Ni imani yetu tu kuwa ndogo, ndiyo maana Bwana hatendi kama vile alivyowatendea wenzetu hapo zamani. Lakini Mungu bado angali anatenda. Niliona mkono wa Mungu kwa usiku huo. Yule baba alirudisha Mungu alimrudishia pumuzi. Yaani tulilala huko, kulipokucha yule baba alirudisha pumzi. Alirudiliwa na uhai. Mungu wetu ni mkubwa. Mungu wetu ni mzuri. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mwenye nguvu.
Ndio maana shetani iko na shambulia kanisa, ndio maana shetani iko na shambulia manabii wa kweli wako na wa uongo wako, lakini usije ukaweka imani kwamba wote wameharibika, wote wamechafuka, wote wamechanganikiwa. Hasha! Kweli wamo ambao waliojipenyeza, lakini hata kama wamejipenyeza, wako wale ambao hawajachafua mavazi yao ya rohoni. Bwana Yesu tusaidie sana, ili atukutanishe na hawa ambao hawajajichafua. Nao sasa ni wadogo na hawaaminiki, hawaaminiki haraka haraka kwa ulimwengu huu, bali wale waongo ambao wana maneno mepesi mepesi yaliyo laini laini, maneno mengi sana ya utapeli, hawa ndio wanathaminiwa, hawa ndio wanasikiliwa kwa ulimwengu na kufuatwa. Bwana tusaidie sana, atukutanishe na wale ambao hawajajivuruga. Neno la Mungu linasema hivi ati kwamba na katika kutamani wajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii wala uvunjifu wao hausinzii. Watu hawa wanakesha, watu hawa wanapiga mbio kwa kuwaangusha walio wa Mungu. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana tutie nguvu. Sasa huyu ambaye amejengea, ambaye nimesema amejengea kwamba huyu ambaye hakukatisha nywele kwa mtindo ambao wameruhusiwa, wala hakuvaa kitambaa 24/7, basi huyo hawezi kusikilizwa na Mungu. Nikajiswali sasa, huyu amesema hivyo, mimi sitaki kufuatilia dhehebu yake, amesema ni ADEPR, lakini mimi sijui. Lakini sasa ikiwa kama yuko anatakia jirani yake mauti, ila amenyolesha nywele, je, huyu nywele zitampeleka katika lango la mbingu au matendo yetu kwanza ndiyo Bwana anataka aone yawe mema, mengineyo sasa tunasahihisha baadaye, lakini cha kwanza ni matendo. Wewe unamtakia mwenzako afe, wewe unatangaza kwamba hatapona huyo, unaweka na signature kwamba huyu hata wafanyeje, wanachokea tu bure. Sasa imani ya kumwamini Yesu kwamba anatenda iko wapi? Ila una imani ya kujua kwamba nywele utakapozikatisha utaielekea katika lango, ila unamtaja Bwana Yesu kwa kinywa, lakini matendo hayamo, hayako sambamba na jina la Yesu na kazi ya Mungu na utendaji wa Yesu Kristo. Unaona sasa huyu mtu ni hatari. Sasa huyu mtu manabii wa uongo wakimjia kwa kupitia na kuamini kwamba ukikata nywele basi mengineyo tu tunaweza kufanya, hamna shida, hamna dhambi, ikiwepo tu mkato wa nywele kichwani mwako. Unaona huyu atabebwa haraka. Mungu atusaidie tusiwe na wokovu wa namna hiyo. Sijasema kwamba kuamini kwake huyo kwamba ni kubaya, anaamini hivyo, lakini nilichoona kibaya ambacho alichokionesha yule mtu alikuwa kabisa naonyesha hata kwa misemo. Kuna wakati aliweza kutamka maneno unasema huyu ni mpagani au ni Mkristo, lakini unasikia anacheo kanisani, lakini ameshikilia nywele zake amezikata, amefunga kitambaa. Kama hafungi kitambaa amekata nywele. Sasa jamani, tunaelekea wapi? Hawa watu wa namna hiyo ambao wamejengea imani yao kwa vitu hivyo ni wepesi sana kupelekwa na manabii wa uongo. Simkatii shauri kwamba ni hivyo, lakini kwa mawazo yangu kama mwanadamu naona mtu kama na huyu ambaye amejengea imani yake sio kwa Yesu, amejengea imani yake kwa dhehebu kwamba akatishe nywele, huyu ni mwepesi kupelekwa. Maana akija mtu na blabla zake tu ameshikilia naye kwa nywele, basi atampeleka mahali pabaya. Mungu atusaidie wapendwa. Hawa watu wanajipanga na maneno mazito, Hawa watu ambao wamejipenyeza katika kundi la Mungu wakishikilia vesi fulani tu na wanarizika kwa hizo vesi, lakini ukiwaambia ingine mistari ya Biblia wanageuza shingo zao, wala hawataki kukusikia na hawataki kubadilika. Watu kama na hao ni hatari, ni hatari. Hawa ndio shetani sasa, wengi wao wa namna hiyo, ambao wameshikilia vitambaa, wameshikilia mambo fulani, wameshikilia hili kuliko wajengee imani yao kwa Yesu, wamejengea imani yao kwa dhehebu. Hawa watu shetani anawapepeta kila wakati, anajua hawa ni wepesi kupitia kwa kuwaangusha wengine na kuweza kuwadunga mikuki wengine wale ambao wangali kwenye mstari. Awavunje tu moyo kwamba wewe haujanyolesha basi wewe ni mpagani, hakuna lako naweza kuniambia, hakuna injili ambayo nayo ya Yesu Kristu, maana haujanyolesha nywele. Bwana tusaidie sana. Sasa ufanye mabaya yote, ni afadhali umenyolesha nywele. Yesu alituaminisha juu ya kunyoa, au alisema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Tumwamini yeye, tusiamini madhehebu, tusiamini makiltire zetu, makacha, maasili zetu. Maana asili hizi ambazo tunazozitembelea kwa ulimwengu huu, maasili za makabila, maasili sijui za kutoka wapi, mara nyingi unakutana mumo ndani katika hayo maasili, muko ndani wajumbe wa giza, na humo ndimo watu wengi wanawezewa kwa ajili ya kushikilia sana sheria, sheria za dini, sheria na mikataba, sheria za makabila zao. Humo ndimo wajumbe wa shetani wanawatekea nyara, kisha wanapatikiza tu na mstari mmoja wa Biblia na kacha ile asilia ya kwao wanapatikiza ndani. Kwani unajua shetani hasomi Biblia, anaisoma kwa ujanja. Wewe ukikaa hapo tu unashikilia, unaninginia kwa dini, unaninginia tu eti kwa sababu ya mitindo ambayo umeambiwa kwa dini lako, kwa sababu ya mitindo umeambiwa kwa asili ya kabila lako, utabakia na ulikuwa unaenda kanisani usiku na mchana. Utanaswa na hawa wajanja ambao wameingia, wameunda, wanajua kuunda maneno ya kuwavutia wengi, ya kuwavutia watu wengi. Anaona kenyo na believe, kenyo na amini, anakikamatia eko, anakupatia na mstari ambao wameupindua, kisha na kuvuta. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tutie nguvu wapendwa. Hili neno hakika linazungumuza kwa undani kuonyesha namna hawa ambao ni matapeli wameingia kanisani wakiwa na uchochezi na kufunika ukweli wa neno la Mungu, na wanainua uongo wao kwa uchochezi wao na kwa maneno ya ujanja. Maana Biblia imetuambia ya kwamba wanawafanya watu wakatae ukweli na wafuatane na yale ambayo yanaelekeana na tamaa za mili yao. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tusilitukanishe jina la Mwenyezi Mungu. Jina la Mwenyezi Mungu liko linatukanwa, liko linadharauliwa. Kazi ya msalaba iko natukanwa, kazi yani ambayo Yesu amefanya Golgotha iko natukanwa kwa leo na kudharauliwa kwa sababu ya hawa watu ambao wamejipenyeza, wanajiita mitume, wanajiita manabii, wanajiita waimbaji, wanajiita ni waimbaji wa fashion, wanajiita ni walokole, lakini angalia matendo yameharibika. Bwana tusaidie wapendwa. Bwana Yesu atutie nguvu. Hawa ambao wamekuja ndani ya makanisa, ndani yetu wamejipenyeza, tuwe makini nao jamani, tujilinde nao sana, ili wasiweze kutuchafua, ili wasiweze kutuondoa kwa mstari wa Yesu Kristo. Hakika watu hawa ni hatari, wanakuja wanajipanga, hawavamii vamii, wanajipanga ni kama vile wamevikwa silaha za shetani mia kwa mia, ili kwamba kuwachosha wale ambao wangali wanasimama kwa mstari. Yaani wanawatusi, wanawaonyesha kwamba wao kwa sababu hawatembei namna hii basi walishaga anguka. Wao walioanguka wanawaambia kwa sababu mnatimiza hili, hakuna shida, endeleeni. Bwana tusaidie wapendwa, ili kwamba tuhofu Mungu kuliko kuwahofu wanadamu, tumuhofu Mungu zaidi kuliko kuhofu madhehebu ambazo zimelewesha watu. Watu wengi wengi wanaishi makanisani, Lakini kumwamini Mungu hakumo ndani yao. Wanaamini madini, wanaamini makacha zao kuliko namna wanaweza kumwamini Mungu na kumkabidhi maisha yao. Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 11 hadi 16. Tuangalie neno la Mungu namna linatuongoza kuhusu namna sisi twaweza sasa kutembea kinyume cha hizo sheria zao, kinyume na hayo maagano ya giza, kinyume cha hizo kulture zao. Bwana Yesu tusaidie ili tutembee juu ya adui yetu, juu ya matakwa ya adui zetu, sisi ambao tumekwisha kuamini Mungu wa haki na kweli, tukamfuata Yesu Kristo vilivyo. Yatubidi tutembee sio chini ya sheria zao, bali tutembee juu ya sheria za adui shetani ambaye analitatiza kanisa. Inasema hivi: bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungame maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. 13. Na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote na mbele ya Kristo Yesu aliye yaungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato. 14. Kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amen. Hili ndilo jibu ambalo wewe mwana wa Mungu ambaye haujaopoa moto wa kigeni, ambao haujaingiza moto wa kigeni kwenye madhabahu ya Mungu ambayo ni roho yako. Sorry. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili ndilo jibu ambalo litakusaidia wewe mwana wa Mungu ambaye haujakaa kwenye madhabahu hayo ya kigiza. Hili ni neno ambalo Bwana Yesu anatuambia kwamba tuilinde ile imani ambayo Bwana Yesu aliyotupatia, ambayo aliyetuagiza kwamba tuitembelee, tuishike. Imani hii itufanye kugangania hata mwisho wa dahari. Bwana Yesu atusaidie na Bwana Yesu atukirimie ushindi na utakatifu wake. Ngoja niongee neno hili maana ninalikumbuka kwa kuweka vizuri na kusahihisha. Maana kuna wakati mmoja niliweza kusema, basi sikuliwekaga vizuri. Niliwezaga kusema kipindi kimoja hivi katika mahubiri fulani ambayo niliwezaga kupitisha, nikasema kwamba Bwana aliponionyesha huyo mtu mmoja ambaye anamtumikia Mungu lakini Bwana hamtaki, alishaga mkataa. Sasa kipindi hicho nikasema kwamba ndipo mimi Bwana aliponiambia kwamba huyu simtaki, usimuombee, nimeshamkataa. Sasa na mimi Nikawa ninachukua ile zamu ya kwenda mbele za Mungu, nasema Bwana, nisije nikawa kama hawa. Bwana, nisije nikatumikia bure kama vile Paulo alivyosema. Nikawa naenda mbele za Mungu mara kwa mara, namwambia Bwana, je, ningali nasimama vizuri ndani yako? Bwana, ungali unanifurahia? Bwana, ungali pamoja nami? Sasa Roho wa Mungu akaniambia ya kwamba uwe na imani, uwe na imani. Je, mtoto akizaliwa, mtu akizaa mtoto, je, yule mtoto huwa anakuja kumuuliza mzazi wake kila mara kwamba ningali mtoto wako? Kila wakati, ningali mtoto wako? Ningali mtoto wako? Sasa unajiswali maswala hayo kwa nini? Bwana akanipatia neno lake, akaniambia Roho wa Mungu kwamba uwe na imani, kwa sababu kuna kipindi ambacho naweza kupita ndani cha majaribu ukawaza labda Mungu ameshaniacha. Tulisamehewa dhambi ila hatukusamehewa majaribu. Wewe kama uko katika njia sahihi ya Mungu, majaribu yatakufuata. Sasa je, Shadraka, Meshaka na Abednego, je, hawakutupwa kwenye moto? Kwani walikuwa wamemkosea Mungu? Hasha. Lakini waliamini kwamba Mungu tunayemservir, Mungu huyu tunayemtumikia na kumwamini, hata kama hatatuponya na huyu moto, anabaki tu Mungu mwaminifu, na tunajua kwamba tunaye Mungu wa haki na kweli. Mungu anisamehe, Mungu atuhurumie wapendwa. Ndio maana wanafunzi walisema, Baba tuongezee imani, maana kuna wakati imani inacheza. Kuna kipindi unaweza kukutanana kama vile Nehemia alivyokutanana na wale wa Sanbalati na Tobia, wakamwambia hautaweza. Akaona sasa mapito anayoyapitia, akasikia na maneno na fujo na kelele za wale Masanbalati na Tobia wanamwambia, lakini alikaza kujenga ukuta. Mungu atupatie imani hiyo wapendwa. Kuna wakati mtu anaweza kukuambia wala watu wakakuinukia, hapana, umeshamwasi Mungu. Kwa sababu gani unapitia haya majaribu? Kwa sababu gani unapitia hili na lile? Lakini atukuzwe Mungu, kwa sababu huwa Roho wake anatushuhudia kwamba ninyi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atutie nguvu. Na Bwana huwa anaona namna tunavyojitolea, sio kwa midomo tu. Tunajitolea kutafuta utauwa na imani na upendo na subira na upole. Kuna wakati unaweza kukutanana kijaribu, inakubidi uwe mpole na kumwambia Roho wa Mungu, wewe mwenyewe pigana hivi vita. Namfurahia Mungu, maana haangaliagi eti wewe ni mtaalamu wa kusoma maneno ya Mungu, wewe ni mjuzi wa neno la Mungu, lakini anatusaidia kwa sababu tumemlinda Roho wake Mtakatifu maishani mwetu. Unaweza kuwa mjuzi wa neno la Mungu ukalisoma sana, usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, usipoongozwa na Roho Mtakatifu, haya maneno ambayo ameweka kwamba unayememorize ndani yako, bila Roho Mtakatifu unaweza kushindwa katika jaribio. Lakini Roho Mtakatifu ndiye anayetuambia ukweli wa maneno ya Mungu, ndiye anayetupatia mapu yote. Ndipo wakati huo Roho wa Mungu akaniambia, usihofu haya, maana majaribu humuhimiza msafiri katika mwendo wake. Usihofu haya, kwani sijawahi kukuonyesha kipindi fulani, sikuwahi kukuonyesha kwa ajili ya jina lako. Bwana tukuzwe. Jamani, tutaingia mbinguni bila shaka. Bila shaka ninaamini nafasi yangu katika utukufu wa milele, katika ufalme wa Mungu. Ni nafasi katika ufalme wa Mungu. Je, na wewe umepata uhakikisho kwamba jina lako limeandikwa tayari kwenye kitabu cha uzima? Upate uhakikisho, sio kujifariji fariji.
Mungu likanijia likaniambia ya kwamba yeyote ambaye Bwana Yesu ameshamkabidhi katika kiganja cha mkono wa Mungu, hakuna jaribu litakalo mnasua na kumuondoa kwenye kiganja cha mkono wa Mungu. Haleluya, haleluya. Hata mawimbi yanaweza kuvuma, ikiwa kama mimi Bwana Yesu nilikukabidhi kiganjani mwa mkono wa Bwana, hakuna wimbi wala jaribu ambalo litakwenda kukunasua na kukuondoa kiganjani mwa mkono wa Baba yako. Oh, haleluya. Na wewe ninakutakia mpendwa unayenitazama, Bwana Yesu umsihi, umwamini, umpende, uwe na subira katika mambo yote unayoyapitia. Uwe na uhakika kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Uwe na uhakikisho. Mwambie Yesu tu, bila mwingine. Mwambie Yesu, Baba, je, umelichora jina langu katika kiganja chako? Umenikabidhi mkononi mwa Baba yako? Atakuambia. Ikiwa kama ndivyo yalivyo, atakuambia. Lakini usikurupuke kwamba mara moja tu anakuambia. Nizamu pamoja na kusubiri muda wa Mungu. Pamoja na kusubiri. Kuna wakati unaweza kumuuliza, Roho wa Mungu anakushuhudia ndani kwa ndani. Unasema, je, labda nimekwenda kujifariji. Lakini Roho wa Mungu huwa anatuthibitishia, anahakikisha hata kama Masanibalati wanakuzunguka, wakina Tobia wanakuzunguka, lakini hawatakubandua katika kiganja cha mkono wa Bwana. Haleluya. Ati neno likasema kwamba Yesu, je, hakukataliwa? Hakutukanwa? Alitukanwa, alitemewa mate, alidharauliwa, alidhihakiwa, wakasema huyu amekufuru, sio mwana wa Mungu. Je, aliacha misheni ya Mungu? Je, hajasema kwamba mahali nimepitisha mguu wangu, mimi mwalimu wenu, mahali nimepitia na nyinyi mtapapitia? Majaribu yahimiza msafiri mwendo. Achana na hawa Masanibalati na Watobia ambao wako wanakimbia nyuma yako, wanakuambia maneno ya kuvunja moyo, wanapiga kelele ili uache imani na subira ya kumsubiri Roho Mtakatifu. Achana nao, wewe zidi kumpenda Kristo. Wewe zidi kuenenda katika imani ya Yesu Kristo bila kujifariji. Jitahidi tukakutanane katika ufalme wa Mungu. Je, na wewe umepata uhakika? Umepata uhakikisho kwamba Bwana Yesu amesha kukukabidhi wewe katika kiganja cha mkono wa Mungu, ili Masanibalati na Matobia wasikunasue kwenye kiganja cha Mungu? Roho wa Mungu akaniambia uwe na imani, fanya kazi yangu. Uwe na imani, fanya kazi yangu. Hakuna mtoto ambaye anaweza kuwa anauliza baba yake wala mzazi wake saa yote kwamba je, ungali baba yangu? Je, ungali mzazi wangu? Je, ungali mzazi? Bwana Yesu. Roho wa Mungu ni mtaalamu, ni fundi stadi, ndiye mwalimu ambaye tuliachiwa. Taka sana Roho Mtakatifu mkaribisha maishani mwako, atakupatia furaha. Mahali wengine wanataka ulie, watakutana huko na furaha, wanasema ni unafiki, ni kujifanyisha. No, Roho wa Mungu, hakuna siku ambayo katika maisha yangu niliyoifurahia kama siku niliyobatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sijapata kuona siku hiyo. Jamani, nilisikia furaha ambayo sijui. Nikafikiri labda hii ndiyo furaha tutaipata mbinguni. Siku niliyobatizwa na Roho Mtakatifu, jamani, nilisikia ni kama vile nimefungukiwa na mbingu. Furaha yote kama iliyo mbinguni ni kama imenijia mimi. Nilisikia furaha, siwezi kutafsiri furaha hiyo ambayo niliweza kusikia kipindi hicho. Hakuna kitu kitamu, hakuna kitu kizuri kama kubatizwa na Roho Mtakatifu. Haleluya, Haleluya! Utamani na wewe kujazwa na Roho Mtakatifu. Hakika ni mambo ambayo ninatakiaga kila mtu aweze kufanya nguvu, aweze kujitahidi, amvute Roho wa Mungu ambatize. Hakuna kitu kingine niliweza kufurahia kwa ulimwengu kwa maisha yangu kama kitu hicho. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni mtamu kuliko utamu wote. Mimi nashuhudia kama vile nilivyojihisi kwa siku hiyo. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye anayekupatia sura ya furaha. Mahali ungelia, anakupatia furaha. Mahali ungehuzunika, hataki adui zako wakufinyage wala wakudharau. Anatufichaga huyu Roho wa Mungu huwa anatuhifadhi na kutufunika kweli kweli. Ya, Mungu ni mtamu, Mungu ni mzuri wapendwa. Roho wa Mungu ni mzuri, ni mzuri, ni mtamu, ni mtamu, ni mtamu. Ninaweza kumsema mpaka usiku ukaingia. Lakini leo hatutaongelea kwa ajili ya Roho Mtakatifu, ila nilipenda tu tuweze kuingiza hilo neno ndani, niwapatie angalau imaji ya kuona namna kuko watu ambao wanaishi kwa huu ulimwengu wa dhiki na dhambi, lakini wanayo siri ya mbingu. Hata kama wengine wanajichafua, hata kama manabii wanazunguka ulimwenguni kote pazima wanatafuta waumini wa wameze, lakini wako watu ambao Roho Mtakatifu amewashuhudia kwa uhakika kwamba wewe hata iweje, hata ukutanane na mawimbi ya namna gani, hata unaweza kutukanwa na kudharauliwa namna gani, jina lako nimelichora. Haleluya. Amina Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu. O Jehova ni jina lako. Bwana, ninakushukuru maana wewe ndiwe ulituumba, kwa mfano wako ulituumba, ukasema ya kwamba yeyote ambaye niliyemkabidhi katika kiganja cha mkono wa Mungu, hakuna wimbi litakalo mbandua hapo. Haleluya. Namwombea huyu mtazamaji wangu, huyu mpendwa wangu, hawa wapendwa wanaonitazama Jehova, nakusihi Bwana Yesu, uandike katika kitabu cha uzima, uwavute katika mauti kitabu cha hukumu, uwachore katika mkono wako, maana ulisema ya kwamba tazama, nalikutambua na nikakutakasa, nalikujua tangu haujawekwa kwenye tumbo la mama yako, nami nilikuchagua kwamba utakuwa nabii wa ulimwengu. Asante Yesu, asante Bwana wa majeshi, asante Baba, wewe ambaye ulitujua tangu hatuyaumbwa katika tumbo za mama yetu, ukatuchagua, ukatufanya watu wako. Baba yangu, ninakusihi na kukuomba, nisikie Bwana, ninakuomba, sikushurutishi, nakusihi. Mtazame huyu mwanamke anayenitazama, mtazame huyu mwanamume anayenitazama, watazame hawa wa vijana wa kike na wa kiume na wazee na watoto wanaonitazama. Watazame kwa macho ya huruma, kama vile na mimi ulivyonionea huruma, ukanitazama mimi ambaye nilikuwa sina thamani yoyote, ukaniweka katika kiganja cha mkono wa Mungu. Na waombea hawa watu ambao ninazungumza nao maneno yako, wahurumie kwa dhambi na makosa wanayoyafanya, wasamehe kwa uhaba wa imani, maana imani huwa mara nyingi napigwa vita. Kuna wakati tunasimama kukuamini, lakini dharuba zinapokuja, mawimbi yanapovuma, Imani napata mashaka, imani natikisika, imani naona hofu, imani naona uoga, imani natishika na kuyumba. Wanafunzi wako wakasema, Bwana, tuongezee imani, ongezea hawa wapendwa imani, kama vile ulivyoniambia na mimi kwamba nikuamini. Ukanionyesha Bwana jambo ambalo liweza kunionyesha mapema, lakini nikawaza yawezekana nimetoka kwenye mstari wako. Shukuriwe, maana hakuna litakalo tutenganisha na pendo lako. Hata mawimbi yavume, wasaidie hawa wapendwa wako Baba, nao uwaweke kwenye kiganja chako Mungu. Bwana Yesu, ulikuja kutafuta sisi tuliokuwa tumepotea dhambini. Mkabidhi huyu baba katika kiganja cha Mungu. Mkabidhi huyu mama katika kiganja cha baba yako aliye mbinguni. Wakabidhi wa vijana wetu na watoto wetu na wazee, utukabidhi sote kwenye kiganja cha Mungu aliye hai, ili mawimbi yavumapo yasitunasue, ili kwamba maanguko yanapokuja yasiweze Bwana kutuangusha na kutuondoa katika utukufu wako. Ulisema ya kwamba mwenye haki wako ataishi kwa imani, lakini roho yake ikisitasita, moyo wako hauna furaha naye. Utupatie kuwa na imani sahihi, tupatie kusimama katika imani, utupatie kukuamini kwamba umetuchagua, umetutambua, umetununua kwa damu yako, na siku moja tutaingia kwenye lango la mbingu. Hata mashawishi yanaweza kutushawishi ya shetani, zile sauti za shetani za kutushawishi. E Bwana, utufunike. E Bwana, utujengee vibambazi, utujengee ukuta ambao hautatobolewa na hizo sauti za shetani za kutuondoa kwenye msingi wa kukuamini. Saidia watu wako Baba, nawaombea watu wako hawa ambao umenituma kwao. Yesu, wasaidie, wape kusimama katika imani, maana ulimwengu umechanganyikiwa. Ulimwengu tunaona mambo mengi ya kutisha imani, lakini Bwana utupatie imani kamilifu ndani yetu. Siku moja tukakuone, tukashangilie pamoja na wewe, tukakuimbie wimbo wa msaa. Asante kwa sababu hautawaacha wapendwa hawa kuweza kuikosa mbingu, bali na waombea kuirithi nchi ya uzima wa milele. Asante kwa kunisikia. Asante Bwana Yesu kwa kutenda. Utukufu na heshima, nguvu na mamlaka ni zako daima milele na hata milele. Sifiwa Yesu kwa kuwapatia watoto wako ushindi. Amen.